Kwa jina naitwa Salumu Telemarilo. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mipingo, tarafa Mipingo, kata ya Mipingo. Asante sana. Sisi katika kikao hiki tulichojadili ni namna ya kuhakikisha kwamba eneo la Tendaguru linakuwa salama na vile vile kutafuta njia bora za wale ambao wamezunguka lile eneo waweze kuwa kando kwa njia ya amani kabisa, kwa sababu kama lile eneo likivamiwa na wafugaji na wakulima itakuwa si eneo muhimu tena. Kwa hiyo sisi kama wadau tutakachofanya, tutarudi katika vijiji vyetu, tutaweka mikutano ya hadhara, tutawaelekeza watu umuhimu wa Tendaguru, na sisi kama sisi tutakachofanya, tutawaambia watu kwamba wakae pembeni, wapishe eneo, na maeneo kule tunayo ya kutosha ya kilimo na ufugaji, si eneo lile tu.
Unadhani kutakuwa kuna ugumu kwa kiasi gani kuwahamisha watu eneo ambalo wamelizoea na kwenda eneo jipya?
Ugumu upo kwa sababu wale wafugaji walishakaa pale kihalali, lakini pia hata wakulima walikaa pale kihalali. Kwa hiyo kama walikaa kihalali, ina maana kwamba hamasa inahitajika sana kuhakikisha kwamba watu wale wanaondoka pale kwa njia ya amani, lakini ugumu upo. Lakini kwa vile itakavyokuwa vile, tukishafanya mikutano mbalimbali ya hamasa, mimi naamini pole pole watajua umuhimu jambo hili na eneo la Tendaguru litakuwa salama, lakini ugumu upo. Lakini kwa vile njia zipo, naamini hakutakuwa na matatizo hayo.
Tuambie kuna changamoto gani hasa na ambazo unaiomba serikali zitatue?
Okay. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza pale ni miundombinu. Barabara kule hakuna. Hakuna barabara, hakuna mawasiliano ya simu. Kwa hiyo miundombinu inahitajika ili kuwa na mawasiliano kati ya vijiji na lile eneo la Tendaguru. Kwa hiyo barabara walau kwa kiwango cha changarawe inahitajika kujengwa.
Vijiji vinayozunguka ile Tendaguru ni vijiji vingapi? Na ambavyo
Okay. Tendaguru ina vijiji vya Nyangara, Matapwa na Mipingo na kitongoji cha Namapwia. Lakini kuna eneo vile vile wanakaa Wasukuma ambalo eneo hilo wanaita kitongoji cha Mbeya. Hayo ndio.